Kujikosoa, kukosolewa na kujisahihisha sio dalili ya kushindwa, bali ni njia sahihi ya kujipanga na kufanikiwa vizuri zaidi. Tukiona pale tulipokosea, aidha kwa kuambiwa au kwa sisi wenyewe kuona, maana yake tumejikosoa, sio kwamba tumeshindwa. Inatupa njia nzuri ya kutoka hapa tulipo tuende mbele zaidi. Meelezea vizuri sana kuhusu viwanda, lakini kiangalia sioni sehemu ambapo kuna mikakati itakayokuja kukabiliana na changamoto za viwanda. Msingi wa kwanza wa viwanda ni power, energy na gharama za energy. Msingi wa pili wa viwanda ni qualified personnel, manpower, watu wenye uwezo wa kuviendesha hivyo viwanda. Msingi wa tatu ni malighafi, raw materials, utavilishaje hivyo viwanda. Na msingi wa nne sio katika maana ya udogo wake, is financing. Una uwezo gani wa kuviendesha, kuvifinance, kuvigharimia hivyo viwanda? Kwa nini nilianza na kusema repetitio est mater studiorum? Aidha kwa mapato yako ya ndani au kwa kushirikiana na watu wengine wenye mitaji kuja kwenye mifumo ya kuwekeza kwa kushirikiana.